Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ummu Salama radhiallahu anha anatusimulia kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema Ummu Salama, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha dhaharatil maasi fi ummati ammahumullahu bi'adhabin min indihi, maasi yatakapodhihiri katika umma wangu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaenezea adhabu kutoka kwake, atawasambazia adhabu itokayo kwake. Adhabu yenyewe ni nini? Ni kama maradhi ya milipuko tunayoyashuhudia leo, maradhi mbalimbali kama vile korona na maradhi mengineyo, maradhi mabaya ambayo yameenea sana, majanga mbalimbali kama mafuriko, matetemeko ya ardhi, vimbunga na mambo mengineyo. Haya yote ni kwa sababu ya kudhihiri maasi. Ummu Salama anasema Mtume aliposema hivi nikamuuliza, ama fihim yaumaidhin unasun sulaha, kwani ya Rasulullah, kipindi hicho yatakapotokea mabalaa hayo kwa sababu ya maasi ya watu, si watakuwepo lakini watu wema ndani ya hao watu waliofanya maasi? Mtume akamwambia bala, watakuwepo watu wema. Sasa akamwambia kaifa yafalu biulaik, itakuwaje sasa kwa hawa, Allah atawafanya nini? Vipi atawaepusha na hilo balaa? Mtume akasema yusibuhum ma asaba nnas, hawa wema yatawapata yale yatakayowapata watu wengine. Likiletwa balaa hakuna cha mwema, hakuna cha mbaya, wote. Yakiletwa mafuriko wote, matetemeko ya ardhi wote. Thumma, kisha Mtume anasema yasiruna ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, baadaye tena huko ndo atakuja kuingia kwenye msamaha wa Allah na radhi zake na rahma zake. Lakini hapa duniani likija balaa linawakumba wema na wabaya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya mabalaa mbalimbali yaliyokithiri ni kwa sababu ya kudhihiri maasi. Mtume anatuambia yatakapodhihiri maasi katika umma wangu, basi mibalaa mikubwa mikubwa italetwa. Hivi ndugu zangu, hatuoni mabalaa yaliyodhihiri, maasi yaliyodhihiri hivi sasa? Zinaa zinazofanywa waziwazi, kamari zinazochezwa waziwazi na kutangaziwa, mambo ya liwat na ushoga yanayofanywa waziwazi na kutangaziwa. Kitu gani ambacho hakijadhihiri? Kila kitu kinatangaziwa hivi sasa, kila aina ya maasi yanafanywa na kutangaziwa. Basi tukae tayari kuletewa mabalaa na tuwe tayari kupokea mabalaa zaidi kama alivyotuahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah atuepushe na mabalaa, atuepushe na mitihani, atung'oe katika maasi na atujalie kufa kwetu kuwe ni kufa kwa kheri, yani vifo vyetu viwe na mwisho mwema, umri wetu umalize vyema, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.